Na Egypt ikijiandaa na msimu mpya wa 2022/23. Leo kulikuwa na session mbili za mazoezi, yani vipindi viwili vya mazoezi. Kulikuwa na kipindi cha asubuhi ambacho kilianza saa 2 kamili kwa saa za hapa Misri, ambazo ni sawa na saa 3 kamili nyumbani Tanzania. Mazoezi ya leo yalilenga muunganiko wa timu, kwa maana ni sehemu ya mazoezi ya mbinu, lakini kwenye muunganiko wa timu. Kwa hiyo mazoezi yalilenga hapo, walimu wote walikuwa busy uwanjani na hilo, walimu wa ushambuliaji kama Kali Ongala, mwalimu wa magolikipa Adani Kadena na mwalimu mkuu mwenyewe Master Lecturer Abdi Abed Mualin walikuwa busy kuhakikisha wanafanya kazi kwa pamoja ili kuunganisha timu na kuendelea kuijenga kuelekea msimu mpya. Hayo yalifanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi ambapo mazoezi yaliisha na wachezaji kurudi kupumzika. Lakini baada ya hapo saa 8 kamili mchana ambazo ni sawa na saa 9 kwa saa za nyumbani Tanzania, kukawa na session ya gym kwenda kutengeneza misuli. Kwa hiyo session hii ilifanyika kwa makundi matatu, yani wachezaji waligawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza lilianza saa 8 hadi saa 9, kundi la pili saa 9 hadi saa 10 na kundi la tatu saa 10 hadi saa 11. Hiyo ilikuwa leo na mazoezi yakamilika namna hiyo. Mazoezi yataendelea tena kesho kwa session mbili kama za leo, lakini nyepesi zaidi kuliko za leo kwa sababu kesho wachezaji hawataki kuchoka sana, kwa sababu kesho kutwa kutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Wadi Degla, timu ya hapa hapa Misri ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza baada ya kuwa ilishuka daraja msimu uliopita ikicheza ligi kuu. Kwa hiyo kuelekea mchezo huo, timu haitakiwi kuchoka sana kwa sababu wachezaji watashindwa kutoa kile walichonacho kwenye kutekeleza majukumu yao. Hii michezo ya kirafiki ya kiufundi inalenga kuangalia ni namna gani maelekezo ambayo wachezaji waliyapokea kutoka kwa walimu wao katika maandalizi, katika mazoezi waliyofanya, wanaweza kuyatumia kwenye mechi. Kwa hiyo ili waweze kuyatumia lazima wawe na pumzi yao ya kutosha, miili yao iwe haijachoka, ili kuona ni namna gani wanaweza kuhimili mikiki mikiki katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo mazoezi ya kesho hayatakuwa magumu kwa kuzingatia hilo. Lakini all in all kila kitu kiko sawa sawa, na mwalimu anasema kile ambacho anakiona kutoka kwa wachezaji wake ni kizuri sana, kwa sababu wanapokea mafunzo vizuri, wako tayari kujitoa. Walimu wote, mwalimu wa washambuliaji Kaliongala pia amefurahishwa na namna wachezaji wake wana perform kwenye mazoezi, lakini hata mwalimu wa makipa Dani Kadena na hata mwalimu wa viungo Michael Gwelin, wote kwa pamoja wameridhika na namna wachezaji wake wanapokea mafunzo, kwa sababu huyu mwalimu wa viungo ndo ana wakati mgumu sana kufanya mazoezi mara mbili kwa siku au mara tatu kama ilivyokuwa hapo kabla. Ina maana kwamba wachezaji wanachoka sana. Kwa hiyo wangeweza kupunguza performance kadri mazoezi yanavyozidi kuongezeka, lakini anafurahishwa na kile anachokiona, wachezaji wake wanajituma sana licha ya mazoezi magumu wanayopitia, na hii inaonyesha ni kwamba wako tayari kwa mapambano na ni jambo zuri kwa maendeleo ya timu. Asanteni sana.